Waasi wa M23 wanasonga mbele kuelekea mji wa Bukavu mashariki mwa Kongo. Kansela wa Ujerumani amekosoa hatua ya Marekani kuiwekea vikwazo mahakama ya ICC. Na serikali ya Bangladesh imeahidi kukomesha uhalifu unaowalenga wafuasi wa waziri mkuu wa zamani. Habari kamili. Bukavu. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanasonga mbele kuelekea mji mwingine muhimu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika wakati Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mzozo huu unaweza kusambaa na kuwa wa kanda nzima. Vyanzo kadhaa kutoka eneo hilo vinasema majeshi ya Kongo yanajiandaa kwa mashambulizi ya M23 kwenye mji mdogo wa Kavumu ambao ni kizingiti cha mwisho kabla ya kuingia mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu. Wiki iliyopita waasi hao wakisaidiwa na wanajeshi wa Rwanda waliokamata mji wa kimkakati wa Goma uliopo Kivu Kaskazini, na mapema hapo jana waliwasimika viongozi watakaotawala mji huo. Hayo yanajiri wakati Rais Felix Tshisekedi wa Kongo na Paul Kagame wa Rwanda wanatarajiwa kuhudhuria mkutano nchini Tanzania ulioitishwa na jumuiya mbili za kikanda kwa dhima ya kutatua mzozo unaoiandama Kongo. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo amekosoa vikwazo vipya vilivyowekwa na Rais Donald Trump wa Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni katika mji wa kusini magharibi mwa Ujerumani wa Ludwigsburg, Kansela Scholz amesema ni makosa kuiwekea vikwazo taasisi iliyo na jukumu la kuwazuia madikteta ulimwenguni kuwadhulumu watu na kuanzisha vita. Trump alitia saini usiku wa kuamkia leo amri ya kuiwekea vikwazo mahakama ya ICC akiituhumu kuilenga Marekani na mshirika wake mkuu Israel. Inafuatia uamuzi wa ICC wa kutoa hati ya kumkamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kufungua uchunguzi wa madai ya uhalifu uliotendwa na wanajeshi wa Israel kwenye ukanda wa Gaza na wale wa Marekani nchini Afghanistan. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani leo atamkaribisha ikulu mjini Washington waziri mkuu wa Japan Shigeru Ishiba kwa mazungumzo ya kuimarisha biashara na mahusiano ya kiusalama katika wakati wasiwasi wa kuyumba kwa uchumi wa dunia unaongezeka kutokana na vita vya kibiashara. Viongozi hao wawili wanaotoa mashaka na kutanuka kwa nguvu za kijeshi na ushawishi wa China wanatazamiwa kutoa tamko la pamoja kuahidi enzi mpya ya ustawi kwenye mahusiano kati ya Japan na Marekani. Ishiba ambaye anakuwa kiongozi wa pili wa kigeni kumtembelea Trump tangu alipoapishwa karibu wiki 3 zilizopita, anatumai mazungumzo mjini Washington yatamudu kuiepusha nchi yake kuwekewa ushuru ambao Trump ametishia kuziwekea nchi nyingine washirika. Hadi sasa Trump bado hajaonyesha dhamira ya kuzilenga kwa ushuru nchi rafiki kwa Marekani kwenye kanda ya Asia na Pacific ikiwemo Japan na Korea Kusini. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Dhaka. Serikali ya mpito ya Bangladesh imeahidi kukomesha wimbi la mashambulizi yanayofanywa na makundi yanayowalenga wafuasi wa waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Sheikh Hasina. Taarifa ya serikali hiyo inayoongozwa na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus imesema itachukua hatua kali kudhibiti vitendo vya uporaji na uchomaji moto wa mali kote nchini humo vilivyozuka tangu Jumatano wiki hii. Makundi ya watu yanayowalenga washirika na wafuasi wa Hasina yamekuwa yakiharibu nyumba na biashara kote nchini Bangladesh, na hivi karibuni walichoma moto nyumba ya kihistoria ya baba wa Hasina Sheikh Mujibur Rahman aliyekuwa kiongozi wa kupigania uhuru wa Bangladesh. Matendo hayo yamekosolewa vikali na chama cha Hasina cha Awami League pamoja na India ambayo iliisaidia Bangladesh kupata uhuru kutoka kwa Pakistan mwaka 1971. Moscow. Urusi leo imedai kwamba vikosi vyake vimeukamata mji muhimu wa machimbo na viwanda wa Toretsk mashariki mwa Ukraine baada ya miezi kadhaa ya mapigano makali. Tangazo hilo limetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi saa chache baada ya Ukraine kusema kuwa mji huo umebakia magofu matupu bila hata hivyo kuthibitisha kuwa imeupoteza. Iwapo madai ya Urusi yatakuwa na ukweli, hayo yatakuwa mafanikio makubwa kwa vikosi vya nchi hiyo katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita.
Kukamatwa kwa mji huu uliokuwa na shughuli nyingi za machimbo ya makaa ya mawe kutaviwezesha vikosi vya Urusi kuzuia njia muhimu za usambazaji vifaa na mahitaji kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye majimbo makubwa mawili mashariki mwa taifa hilo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Shukran sana Rashid Chilumba. Msikilizaji, wakati mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa akionya kwamba ikiwa hakuna kitakachofanyika hali huenda ikazidi kuwa mbaya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wakongo wenyewe wanasemaje kwa zingatio la mkutano wa Dar es Salaam?
Nimeona kwamba ama tunaona kwamba matumaini yetu ni kusikia kwamba kweli kabisa kumetoka na makubaliano ya kusitisha mapigano.
Na Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa Rais wa Marekani Donald Trump kubadilisha uamuzi wake wa kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC.
Mambo yote ambayo yamefanyika kule Gaza, kule Palestina, ambayo yanagusia haki za kibinadamu, yote Rais Trump ama Marekani inachukulia kwamba ni madai ambayo hayana msingi.
Na katika mzozo wa Gaza, kundi moja la Israel linalojumuisha mateka na familia za watu waliotekwa leo limeitaka serikali kuzingatia makubaliano ya amani kwa Gaza kabla ya awamu ya tano ya kubadilishana mateka na wafungwa. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu ule wa Facebook na wa Instagram, nasi tutaupeperusha hewani. Kadhalika pia unaweza kutuma ujumbe huo katika ukurasa wetu wa Facebook wakati ukitutazama moja kwa moja. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameonya kwamba ikiwa hakuna kitakachofanyika hali huenda ikawa mbaya zaidi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tahadhari hiyo imetolewa kwenye kikao cha Baraza la Haki za Binadamu kinachofanyika Geneva. Saumu Mwasimba na ripoti kamili kuhusu mgogoro wa Mashariki ya Kati.
Kikao cha Baraza la Haki za Binadamu huko Geneva ni cha dharura kilichoitishwa kwa niaba ya serikali ya Kinshasa na kinafanyika wakati hali ikiripotiwa kuzidi kuwa ya wasiwasi nchini Kongo. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa tahadhari kwamba huenda mambo yakawa mabaya zaidi ikiwa hatua hazitochukuliwa.
Depuis le début de l'année, le groupe armé M23, soutenu par les forces rwandaises de défense, a intensifié son offensive dans les provinces du Nord Kivu et du Sud Kivu.
Tangu mwanzoni mwa mwaka, kundi la waasi lenye silaha la M23 linaloungwa mkono na vikosi vya Rwanda limeimarisha hujuma zake katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini.
En ce moment, les tensions augmentent dans le Sud Kivu.
Hali ya wasiwasi hivi sasa imeongezeka Kivu Kusini.
Si rien n'est fait, le pire est prêt et peut-être encore à venir pour les habitants de l'Est.
Ikiwa hakuna kitakachofanyika, hali itakuwa mbaya zaidi kwa wakazi wa mashariki, lakini pia hata nje ya mipaka ya Kongo.
Pire est prêt et peut-être encore à venir pour les habitants de l'Est, mais aussi au-delà de la RDC.
Waasi wa M23 waliodhibiti mji mkuu wa Kivu Kaskazini wa Goma sasa wameelekeza mapambano yao Kivu Kusini, huku vyanzo vya mashirika ya kiutu na wakazi vikisema wanajeshi wa Kongo wanajiandaa kwa mashambulizi katika mji wa Kavumu ambako kuna uwanja wa ndege muhimu unaotumika kusafirisha mahitaji ya vikosi hivyo vya Kongo. Vyanzo vimeeleza kwamba vifaa pamoja na wanajeshi wanahamishwa kutoka eneo hilo kuepusha kutekwa na M23 na washirika wao wanaozidi kusogea. Kavumu ni ngome ya mwisho ya jeshi la Kongo kabla ya kuingia Bukavu, mji ulioko umbali wa kilomita kiasi 30. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa amesema watu 500,000 wameachwa bila makazi tangu mwanzoni mwa mwezi Januari, lakini pia akasisitiza kwamba suluhisho la mgogoro haliwezi kupatikana kwa njia za kijeshi. Ametoa mwito kwa M23 na vikosi vya Rwanda kutoa nafasi ya kupisha misaada ya kiutu. Baraza hilo la haki za binadamu litaamua leo Ijumaa ikiwa litaanzisha uchunguzi wa kimataifa kutazama madai ya kufanyika ukiukwaji wa haki za binadamu na unyanyasaji mashariki mwa Kongo. Waziri wa habari wa Kongo na msemaji wa serikali Patrick Muyaya ameliambia baraza hilo kwamba vikosi vya Rwanda na M23 wamekuwa wakiyalenga maeneo ya raia na kuyaweka hatarini maisha ya maelfu ya watu Wasio na hatia.
En soutenant activement ces groupes armés, le Rwanda porte une responsabilité directe dans ces violations.
Kwa kuyaunga mkono kikamilifu haya makundi yenye silaha, Rwanda inabeba jukumu kwa ukiukaji huu unaowasababishia mateso makubwa raia.
Le Rwanda porte une responsabilité directe dans ces violations, exposant ainsi les civils à des souffrances inimaginables.
Kwa upande mwingine, balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva, James Ngango, ameyapinga madai yaliyotolewa na Kongo, huku akisema nchi yake ina ushahidi kwamba jirani yake huyo anapanga kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Rwanda. Wakati hayo yakijitokeza huko Geneva, ripoti za vyanzo vya usalama zinasema Burundi imepeleka bataliani ya ziada ya jeshi kwenda kulisaidia jeshi la Kongo kupambana na M23 na wanajeshi wa Rwanda. Afisa mmoja wa ngazi za juu katika jeshi la Burundi aliyekataa kutajwa jina ameliambia shirika la habari la AFP leo Ijumaa kwamba sasa Burundi ina jumla ya bataliani 16 za wanajeshi Kivu Kusini na ziko zaidi kwenye maeneo ya karibu na Bukavu. Kwa upande wa juhudi za kidiplomasia, macho yote yanaelekezwa nchini Tanzania ambako Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi wanajiandaa kushiriki mkutano wa kilele kesho Jumamosi ulioitishwa na jumuiya mbili za kikanda zenye nguvu. Hofu ya mgogoro huu kugeuka kuwa wa kikanda imeongezeka na hasa kutokana na kujiingiza kijeshi kwa mataifa chungu nzima ikiwemo Afrika Kusini, Burundi na Malawi.
Ni Saumu Mwasimba na hali ya mambo huko mashariki mwa Kongo na si mashariki ya kati kama nilivyotambulisha mwanzo. Tunasalia hapo hapo Kongo, msikilizaji. Jumuiya mbili za kikanda, ile ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki wanajiandaa kwa mkutano wa pamoja ulioanza leo nchini Tanzania kujadili mzozo wa Kongo. Tusikilize sauti za Wakongo juu ya matarajio ya mkutano huu ambao kilele chake ni kesho.
Mimi ni Janvier Kapasi, mkaji wa Goma. Kitu ambacho tunaomba kwa viongozi wetu ni usalama, kwani tunaomba usalama katika nchi zetu mbili hizi, tuendeleshe kufanya business yetu, tuende kwa kuishi kwa usalama, kwani kati ya vita hakuna kitu ambacho tutatosha ndani, sio kupoteza watu, mandugu, marafiki. Ndio kwa maana ya kitu ambacho tunaomba kwa viongozi wote ni kututakia amani kabisa.
Mimi Norbert Basengezi Katintima, ko senata mchaguliwa wa South Kivu. Ninakumbuka kama zamani tuliisha ndani ya mkusanyo unaoitwa CPGL katikati ya Wanyarwanda, Warundi na sisi Wakongomani. Ningependa amani ilirudi ili kila mmoja aheshimie mpaka yake na watu walale nyumbani zao. Hatukuundwa kwa kwenda kulala ndani ya mabash au ndani ya Bruce na kuuana sawa nyama.
Mimi kwa jina naitwa Maalim Hussein bin Ali. Mimi hapa niko Kinshasa. Hali kwa kweli sio nzuri, lakini tuna matumaini kwamba mazungumzo yawe mazuri ili kupatikane amani, sababu vita sio mambo mepesi. Vita inaleta shida, inafanya watu kusambaratika, inawafanya watu kuharibikiwa, inaua watu. Kwa hiyo mazungumzo yanakuwa yanaleta kheri na kuondoa hali ya vita. Hiyo inakuwa inatupendezesha sisi kama raia.
Mimi ni Biamungu Shamba Paul, mratibu wa shirika jipya la kiraia tarafani Uvira. Ninakuwa katika mji wa Sange, na kwa maoni yetu kuhusu mkutano wa Zanzibar wa Dar es Salaam, nimeona kwamba ama tunaona kwamba matumaini yetu ni kusikia kwamba kweli kabisa kumetoka na makubaliano ya kusitisha mapigano na vile vile kuona kwamba wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waweze kuondoshwa kabisa ili amani iweze kuonekana na makazi yaanze kutumikwa kama ipasavyo na raia wa Kongo. Na inawezekana kuomba vile vile kuweze kuonekana viongozi walio halali wenye kuongoza jimbo hili la Nord Kivu.
Ni raia hao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakielezea hisia zao pengine na matumaini yao katika mikutano hii ambayo inahusisha amani ya taifa lao.
DW tunavuma kwa kishindo.